Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma inni as'aluka min bahaika bi abha wa kullu bahaika bahiy. Allahumma inni as'aluka bibahaika kullih. Allahumma inni as'aluka min qudratika allati istatalta biha ala kulli shay wa kullu qudratika mustatila. Allahumma inni as'aluka biqudratika kulliha. Mwenyezi Mungu ametupa tawfiq kuweza kukutana tena kwenye kikao chetu cha 12, kwenye halaka yetu ya 12 katika mlolongo wa halakat, katika mlolongo wa vikao vya tafsiri ya Duaul Baha, dua takatifu. Katika kikao hichi cha 12 tutakuwa na nukta tatu au na masala matatu. Masala ya kwanza ni masala ya 27 ambapo ni tarjama pamoja na sherhe ya dua hii Duaul Baha. Lakini nukta yetu ya pili yatakuwa ni masala ya 28 ambayo tutajaribu kuangalia ad-du'a fil Quran, dua ndani ya Quran. Qurani tukufu inaisemaje dua? Inauzungumziaje umuhimu wa dua? Katika kutarjim dua yetu inasema hivi: Allahumma, ewe Mola wangu wa haki, inni as'aluka min qudratika, hakika mimi ninakuomba wewe, min qudratika, kupitia uwezo wako, kupitia kadari yako, min qudratika, kupitia uwezo wako, bilqudrati allati, kwa uwezo ambao, istatalta biha ala kulli shay, umeweza kudhibiti kila kitu, kusimamia kila kitu. Wa kullu qudratika mustatila, na kila uwezo wako wewe ni wenye kukontroli na kudhibiti kila kitu. Allahumma inni as'aluka biqudratika kulliha, ewe Mola wangu wa haki, hakika mimi ninakuomba wewe kwa uwezo wako wote. Kwa hivyo katika fakara yetu hii ya 12, Al-Imamu Al-Baqir kwa riwaya maarufu na Al-Imamu Sadiq kwa riwaya nyingine, anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Duaul Baha ya kwamba Mungu wewe ninakuomba, lakini ninakuomba kupitia uwezo wako, na kuomba ya Rabbi kupitia kudra yako, kupitia uwezo wako, na uwezo wako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na uwezo uliokuwa nao ya Rabbal Alamin, uwezo huo ni uwezo wa kukimiliki kila kitu. Allahu Akbar.
Kwa hivyo unapomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maneno haya, unamuomba Mwenyezi Mungu kwa uwezo ambao ni uwezo wa kukontroli kila kitu unachokijua hapa duniani na ulimwenguni. Kwa hivyo hakuna kitu ambako kiko nje ya uwezo wake, kiko nje ya kudra yake, hakuna kitu kama hicho. Allahumma inni as'aluka biqudratika kulliha, ewe Mola wangu wa haki, hakika mimi na kuomba wewe biqudratika kulliha, kwa uwezo wako wote uliokuwa nao. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uwezo aliyokuwa nao ni uwezo ambao ana kontroli kila kitu. Huwa qadirun ala kulli shay, huwa fawqa kulli shay, anaweza kila kitu, yuko juu ya kila kitu, hakuna kitu ambacho kiko zaidi yake yeye. Kwa hivyo Mungu, ninakuomba kwa huo uwezo ambao hakuna mwenye uwezo zaidi ya huo, wewe ndiyo mwenye uwezo wa kutatua changamoto zote nilizokuwa nazo katika familia yangu. Mimi nina matatizo ya kifedha kwenye kazi zangu na kwenye harakati zangu. Mungu, wewe ndio unaweza kutatua changamoto nilizokuwa nazo katika familia yangu. Mungu, mimi nina matatizo. Mungu, mimi nina changamoto. Mimi na wazazi wangu wawili, mimi na ndugu zangu. Allahumma inni as'aluka biqudratika kulliha. Kwa hivyo unapomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa duaul baha, fakara hii unamwambia Mungu, wewe ndiyo unayeweza, hakuna anayeweza zaidi yako. Kwa hivyo nakuomba kwa huo uwezo huo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyekiumba, ndiye aliyeumba kila kitu, alafu waqaddarahu taqdira, na ndiyo akakadiria kila kitu akakipangia. Kwa hiyo sote unaotuona hapa katika ujuzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na katika ilmu yake, la ya'zubu an ilmihi shay, hakuna kitu hajui, na kila kitu kina mipango yake, na kila alichokiumba kina taratibu yake. Wa kullu shay'in khalaqnahu biqadar, na kila kitu tumekiumba kwa makadirio yake maalum, kwa daraja lake maalum. Kwa hivyo yeye ndiyo muweza wa kila kitu. Katika upande wa riziki akatuambia wazi wazi, wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizq wama uridu minhum an yut'imuni innahu huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin. Akatuumba alafu akatuwekea riziki, akatuandalia na riziki, akatuandalia na riziki. Hataki yeye tumpe riziki. Ma uridu minhum an yut'imun innahu huwa arrazzaq, yeye ndiye anayetoa riziki, dhul quwwati almatin. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni Qadir ametukadiria riziki kila mmoja wetu, kila mmoja amemkadiria riziki yake, kuona ile kudra na qadar na uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa fi samai rizqukum wama tu'adun. Kwa hiyo akatukadiria riziki. Kwa hiyo kila mwanadamu hapa duniani aliyopo amekadiriwa riziki yake, amepangiwa riziki yake.
Billahi alaik, hivi uwaoni wanaotafuta mali? Hivi uwaoni wanaofanya mabiashara makubwa? Biashara ile ile unayoifanya wewe na ukapata mamilioni ya faida, biashara ile ile anapoifanya mtu mwingine anapata hasara. Wewe ukipewa ripoti ya habari ya biashara ya magari ya daladala, mtu mwingine atakuambia mimi utajiri wangu wote nimeupata kupitia daladala. Mwingine atakwambia mimi nimenunua daladala tatu zote nimeziuza. Ni fujo tupu. Wa fi samai rizqukum wama tuadun. Ni kwa nini? Ni kwa sababu pambana, tafuta, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mipango yake. Hiyo ni upande wa riziki. Ukija upande wa maisha na kifo na hivyo hivyo, fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Siku za kifo zikifika, muda ni ule ule uliopangwa, ule ule uliokadiriwa na Mungu. Allahumma inni as'aluka min qudratika bilqudrati allati istatalta biha ala kulli shay wa kullu qudratika mustatila. Allahumma inni as'aluka biqudratika kulliha. Ewe Mola wangu wa haki, hakika mimi ninakuomba wewe kupitia uwezo wako, kwa uwezo ambao ndio unavitawala vitu vyote, na uwezo wako Mungu wewe na kadari yako siku zote ya kutawala kila kitu. Ewe Mola wangu wa haki, hakika mimi ninakuomba wewe kwa uwezo wako wote, nakuomba wewe kwa uwezo wako wote. Kwa hivyo muda wa kifo ukifika haupungui wala hauzidi, ndio ule ule uliopangwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kukadiriwa kwake, ndio ule ule, la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, ni muda ule ule uliopangwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwisho wa yote ni qadirun ala kulli shay, ni mwenye kukadiria kila kitu, ni mwenye kupanga kila kitu, na mipango yake yeye hakuna anayeweza kuibadilisha isipokuwa yeye. Hakuna anayeweza kubadilisha mipango yake isipokuwa ni yeye, na anaweza kubadilisha. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiyo mwenye mamlaka ya sisi yaliyotupangia na yale yaliyoyapanga. Na ndiyo maana yamhu Allahu ma yashau wa yuthbitu wa indahu ummul kitab. Mungu anafuta anachokitaka, anathibitisha anachokitaka, na mbele zake ndiyo yupo mama wa kitabu. Kwa hivyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndiyo anayepanga na ndiye anayepangua. Na ndiyo maana Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kuna baadhi ya mambo unapoyafanya, mipango aliyoipanga kwako anaibadilisha. Sio anaibadilisha kwa maana kwamba hajui, la. Mipango aliyoipanga aliiwekea sharti fulani. Kwa mfano, kama Mungu alikupangia miaka 50 au alikupangia miaka 100, lakini miaka 100 ni kwa sharti uwatii wazazi wawili, umuenzi baba na mama, umwangalie baba na mama. Kama humwangalii baba na mama, miaka 100 inashuka, miaka 100 inashuka. Kwa hivyo mipango ya Mungu iko mipango aliyoiweka kwa masharti fulani, kwa taratibu fulani. Taratibu hizo zikikamilika, basi jambo linakamilika. Lakini taratibu hizo kama hazija kwenda sawa, basi mipango hii inayo uwezo wa kubadilika, na yote yako chini ya nani? Chini ya ujuzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu, nakuomba kwa uwezo wako wote uliokuwa nao, Allahumma inni as'aluka min qudratika bilqudrati allati istatalta biha ala kulli shay wa kullu qudratika mustatila. Allahumma inni as'aluka biqudratika kulliha. Baada ya sherehe hiyo ndefu na tarjama ya dua hiyo, naomba sasa tuiangalie Qur'ani tukufu inalizungumziaje jambo la dua, inalizungumziaje jambo la kumlilia, jambo la kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, Suratul A'raf aya 56. A'raf 56, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wad'uuhu khawfan wa tamaa inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Allahu akbar. Na muombeni Mwenyezi Mungu kwa hofu na kwa kuwa na matumaini, hakika huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala qaribun minal muhsinin, iko karibu na wenye kutenda wema. Aya hii inatufunza mambo mengi makubwa. Jambo la kwanza, inatufunza kwamba kumbe jambo la kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ibada, na dalili ya kwamba kumuomba Mungu ni ibada ni hii amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wad'uuhu, muombeni. Ud'u, hii ni fi'li amri, wal amru dhahirun fil wujub. Kwa hiyo masala ya kunyanyua mikono, umekumbwa ni changamoto za maisha, umekumbwa ni changamoto katika harakati zako, kunyanyua mikono kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni amri. Kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ibada. Na ndiyo maana wacha Mungu na waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wamepanda daraja, wamevuka hatua, wamepiga hatua. Kwa nini? Wamepiga hatua kwa sababu ya kumlilia na kumuomba na kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wad'uuhu khawfan wa tamaa. Lakini darasa jingine la pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuambia tumuombe, amezungumza neno kubwa sana hapa. Anasemaje? Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, huruma ya Mungu iko karibu na wale wenye kutenda mema. Kana kwamba Mungu anataka aseme, kana kwamba, wallahu a'lam, kana kwamba kuna mahusiano kati ya kuomba na mambo mema, kati ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mambo mema na mambo mazuri. Allahumma inni as'aluka min qudratika bilqudrati allati istatalta biha ala kulli shay wa kullu qudratika mustatila. Allahumma inni as'aluka biqudratika kulliha walhamdulillahi rabbil alamin.